Alafu bado unang'ang'ania dunia, unaiona ni bora kuliko Allah na mtume wake na dini. Bado hufanyi chochote cha kukufanyia kule uende ukapokewe vizuri, bado upate mazingatio. Faya saili an unasin madaw ama laka fima mada mu'tabar taruhu wa taghdu banatu thara fatamhu mahasina tilka suwar. Anasema taruhu wa taghdu banatu thara. Banatu thara anasema ni wale wadudu wale waliokuwa chini ya ardhi kule kaburini. Ile maiti tunayoizika wanaisubiri kwa hamu yao kubwa. Amma qalilin wa amma qaribin satakunu maidatan karimatan liduda, utakuwa ni meza ya chakula kilichotukuka kabisa kwa wadudu wale, chakula bora kabisa kwa wadudu wale, chakula heavy kabisa kwa wadudu wale. Unakwenda huko wao ni karamu yao. Anasema fatamhu mahasina tilka suwar, watafuta uzuri wa huo uso huo ambao unaweza ukakaa kwenye kioo nusu saa nzima unatazama uso wako tu, unasema bora sikuwa kama fulani, angalia uso wake, angalia mimi. Na hasa ukilipeleka swala hili kwa wake zetu na dada zetu na mama zetu, kwanza ukitaka kutoka naye mpe masaa mawili kwanza kwenye dressing, alafu nusu saa anachagua tu nguo gani atavaa, alafu nusu saa nyingine ya kuchagua viatu, na akiingia kukoga we mwachie saa moja kasorobo, hata sijui kunasuguliwa kitu gani. Hayo yote, sura ile ilivyokuwa nzuri, mwili ulivyokuwa unachungwa, yote ile maidatun karimatun liduda, chakula vizuri kabisa kwa wadudu. Ndio nasema Umar ibn Abdul Aziz, taruhu wa taghdu banatu thara fatamhu mahasina tilka suwar, zote hizo watafuta. Mzike mtu baada ya wiki moja uende umfukue utizame ule uso wake ulivyo. Baada ya mwezi, baada ya miezi kadhaa muangalie. Baada David siku nyingi utakuta rufatan sahiqan saidan juruza, kila kitu kimeshakuwa mchanga, kwisha. Huyo ndio mimi na wewe. Umar ibn Abdul Aziz anazungumza maneno haya, wanachuoni wa historia wameyasajili ili ipate kuwa nini? Ibra kwetu. Hapo ndipo utakapojua dunia kwamba kweli si chochote. Hapo ndipo utakapoyarecall maneno ya Mtume kwamba tuiogope dunia. Kuna maneno Mtume anasema, iogopeni dunia, dunia mal'una, dunia ni mal'una. Hadithi ya Mtume sahihi. Shurahu alhadithi wanasema nini maana mal'una? Yani madhmuma. Madhmuma yani haisifiwi, inatukanwa. Dunia si kitu, ndio maana mal'una, imelaaniwa. Kulaaniwa kwake dunia nini? Madhmuma, yani haisifiwi, inasemwa vibaya, haipewi masifa hayo, haina uzuri huo. Mal'unun ma fiha, hata vilivyomo ndani ya dunia pia madhmuma, vimelaaniwa kwa tafsiri hiyo. Anasemaje? Illa dhikra Allah, isipokuwa humu ndani ya dunia huo kuna dhikri ya Allah, kuna utaji wa Allah, huo haujalaaniwa. Wama walah, na sio dhikri ya Allah tu, wale watakaoibeba hiyo dhikri ya Allah nao hawajalaaniwa. Wa alima, katika dunia kuna mwanachuoni, naye huyo haingii katika laana hiyo dhambi. Wa mutaallima, na huko duniani pia si mwanachuoni tu, wapo wenye kutafuta hiyo elimu kwa hao wanachuoni, nao hao pia hawajalaaniwa. Lakini dunia haina maana yote.
Allah kailani kwa staili hiyo, mal'una mal'unun ma fiha illa dhikra Allah aliman wa ma wala wa aliman wa mutaallim. Katika hadithi nyingine kuonyesha udhaifu wa dunia, Mtume anasema ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzur kaifa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa. Dunia inapendeza ukiitizama, lakini inadanganya, sio kweli. Ni tamu, lakini utamu huo si utamu original, ni fake. Iogopeni dunia, Mwenyezi Mungu amekuwekeni hapo, atizame mnafanya nini. Innakum khuliqtum, mumeumbwa, wa halaltum ala hadhihi dunya lita'buru la lita'muru, mmeletwa katika hii dunia lita'buruha, mupate kuvuka, la lita'muruha, sio muijenge muanze kufanya mambo kana kwamba mnaishi milele. Mmoja katika wanachuoni anasema jitum ala hadhihi dunya lita'buruha, ni daraja ili dunia ni daraja mnapita, la lituamiruha au litamuruha, sio kuiamirisha. Leo dunia inaamirishwa kweli kweli. Kija hapa mtaani kwetu hapa kwa Mchina hapa, wanasema hii ni mitaa mipya. Angalia namna ilivyoamirishwa, imeamirika. Haya ni mambo ambayo ni sehemu yetu katika dunia, lakini sio mambo ya kuitaalaki nayo ikawa sehemu hii imekuwa kubwa na yenye nafasi kubwa katika moyo wako kuliko sehemu hiyo tunayoizungumzia. Ndio si Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi rawahu al-Hakim anasema igtanim khamsan qabla khamsin, yapatilize mambo matano kabla hayajakupata matano mengine. Hayataka qabla mautik, upatilize yani kwa kuutumia vizuri uhai wako kabla ya kifo chako. Mawaidha makubwa sana. Una time sasa, una wakati. Hayataka qabla mauti, patiliza uhai wako kabla ya kifo chako. Wa sihataka qabla suqumik, qabla maradik, patiliza siha yako, uzima wako, fanya mambo kabla ya maradhi. Utafika wakati huwezi tena kufanya mambo, unatamani kwenda msikitini kusali, kufanya ibada, hali hairuhusu kwa sababu ya maradhi. Lakini ulipokuwa mzima ulifanya nini? Patiliza siha yako kabla ya maradhi yako. Wa ghinaka bifaqrik, upatilize utajiri wako uliopata, kupatiliza kwenyewe katika kheri kabla hujafukarika. Wangapi wangapi walipata alafu wakafilisika, wakiangalia hawakufanya chochote, ana madeni tu, na pengine ndio yalomuua. Wahalumma jarra. Lakini alipokuwa nacho alifanya nini? Kitu cha kumfanyia mustakbali wake kwa na bright future? Hakuwa na kitu chochote. Ghinaka qabla faqrik, shababaka qabla haramik, utumie vyema ujana wako huo, vijana, kabla utu uzima haujakufika. Mwarabu mmoja aliwahi kusema, ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashi, natamani ujana wangu urudi niupe habari namna ulivyoufanya uzee wangu. Huu uzee wangu mnavyouona umeharibiwa na ule ujana. Za ujana ule ndo foundation. Foundation ikiregarega, nyumba yote itaregarega. Sasa anaulaumu nini ujana? Anauma vyanda na vile, ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani urudi ujana niushikishe adabu, niuambie umenifanya nini wewe ujana wangu. Sasa kuona vijana wadogo kama hawa wako mbele yetu hapa, wako katika sala mistari ya mbele, wako katika salatu tarawih, japokuwa wengine mnaona watoto wadogo wadogo usiku hapa sisi tunasali wanapiga kelele, Kama misikiti yetu haina watu aina hiyo, hiyo misikiti na watu wake ina balaa mbele. Wavumilieni kwa kelele zao, waelekezeni kwa mambo yao, lakini msiwafukuze. At least inabakia kwamba kuna jambo fulani linafanyika. Wanakuja hapa mara nyingine, watu wengine waona mbona imamu husemi kitu, hawa watoto waache wapige kelele mpaka wachoke. Lakini kuna jambo kubwa kuliko hilo wanalipata, wana gain mambo. Siku tutakapokuwa tunasali nyuma yetu hakuna watoto wanapiga kelele, fahamuni kwamba siku zetu za kulaanika zinakaribia, tunakwenda kubaya. Ndio nilienda kwenye ijtimai moja Diani kule Mombasa. Ile ijtimai inanikumbusha tulipokuwa madrasa, tulikuwa tukisoma watoto. Wakati huo sisi ni watoto, lakini tunasikia kuna ijtimai, tunakwenda tunawaona wale mashekhe ambao sasa hivi wengi wao wamefariki, ambayo khutba moja naikumbuka ya mwalimu mmoja akiitwa Sheikh Said Salim kutoka kijiji kimoja kinaitwa Msambweni katika South Coast, Allah yarhamu, akitoa khutba kali. Wakati huo sisi ni watoto tunapiga kelele katika madirisha tunatizama, lakini anatuingia ingia. Mpaka leo namkumbuka huyu mzee. Nilipokuwa ijtimai juzi mwaka uliopita, mwisho wa mwaka, Disemba iliyopita mwaka 2018, nilialikwa ijtimai pale. Nilivuta zile hisia zangu nilipokuwa mtoto, nikakumbuka yale. Nikasema mngekuwa watoto mnatufukuza mnapokuja katika ibada, na mimi leo msingenialika hapa. Na kwa sababu mimi ni mmoja nilikuwa katika madirisha pale nikichungulia na kupiga kelele wazee wetu wanavyozungumza katika mihadhara. Bwana mmoja alinihadithia, anasema imamu siku moja alikuwa anasalisha msikiti fulani, amesujudu, watoto wakampiga na manati ile zile za kupiga ndege. Sio mambo mazuri, lakini tunatakiwa tuyarekebishe. Tuwaambie watoto tunapokwenda msikitini tusifanye moja, mbili, tatu. Mwingine kaja na maziwa yake, watoto wamechukua wamekunywa, anatoa salamu, akiangalia ile chupa haina kitu. Vijana wameshapiga maziwa, inshallah sadaka, lakini wapo msikitini, tufanye takyim, lakini wanakuja, wanaona, wanashuhudia, wanasikiliza. Kesho hao ndio watakuwa mashehe wetu, wallahi alazim. Hao ndio watakuwa maimamu wetu, hao ndio watakuwa hapa wanaadhini hapa, hao ndio watakuwa wenyekiti baada ya wenyekiti wao kuondoka, hao ndio watakuwa wasimamizi wa misikiti hii. Wallahi, dunia imeshapotea njia katika maudhui yetu. Ala kulli hali, mambo matano yapatilize kabla hayajakufika matano. Quwwataka kabla dhafik, nguvu zako ulizokuwa nazo kabla hujapata udhaifu. Dunia yako kabla akhira yako. Tuna sehemu katika dunia, ndio sasa kuamirisha ni sehemu yetu ndogo katika dunia, ni sehemu yetu. Na Allah anasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Hii duniani una sehemu yako, lakini sisi tumefanya sehemu dunia ndo hamu yetu kubwa yote, hakuna kitu kingine. Tuna sehemu yetu, jenga, panda, lima, vuna, upate kupata nguvu na utulivu wa kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Sio shughulu shaghil katika huu ulimwengu ni dunia. La, jita huna litaaburuha, jitum litaaburuha la litaamuruha. Mmekuja hapa mnavuka transit, sio mmekuja muamirike kwamba ndo tumefika. Hapana, wanasema maana the real life kwa belief ya Waislamu start after death. Maisha ya kweli hasa kwetu sisi Waislamu tunavyoamini yanaanza baada ya kufa.
Ndio maana wanasema annasu mauta fa idha matu intabahu, watu wote wamekufa, lakini wakifa ndo wamekuwa hai. Sasa hivi kama tumekufa, sasa tukifa ndo tunapata uhai. Sasa tunaingia katika reality ya mambo, huko hakuna tena kufa, kishaingia kaburini. Leo wewe unaishi duniani miaka 25, 30, angalia, lakini utakapozikwa pale, sijui karne ngapi utakaa pale. Sasa dunia maana yake nini? Babu yako alikufa mwaka 64, mpaka leo mwaka 64 imepita miaka mingapi kutoka mwaka 64? Yuko kaburini, na huenda akakaa pale mpaka karne 10 zitapita, yuko kaburini bado. Dunia ina maana gani? Kwa nini tunauana kwa sababu ya dunia? Kwa nini turogane kwa sababu ya dunia? Kwa nini tuhasimiane kwa sababu ya dunia? Dunia yenyewe ambayo mtu anasema lau anna, anasemaje? Lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'uda ma saqa minha kafiran sharbata ma, kama ingekuwa na uzito na thamani angalau wa ubao wa mbu, basi Mungu asingempa kafiri katika hii dunia hata tone la maji. Lakini kwa sababu anaopururia kwamba ma hiya illa lahadhatun, ni saa chache, ni madakika tu, alafu wataondoka, watakuja sasa, watakiona cha mtema kuni. Lahadhat. Ndio maana anasema kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Katika aya nyingine inasemaje? Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Wengine wataulizwa kam labithtum, qalu labithna yawman au ba'da yawm. Hiyo ndo hali ya dunia. Mmeishi muda gani huko? Wanasema ilikuwa siku moja tu. Wengine sema umekosea, nusu siku tu ile. Umri wote wa miaka 100 uliopewa, 70 uliopewa, unasema lahadhat labithna yawman au ba'da yawm. Danaatu dunya. Ndio maana mshairi anasema thamaniyatu, mambo manane, tamurru ala nnasi kullihim. Sikiliza vizuri maneno haya. Thamaniyatu ashya tamurru ala nnasi kullihim, mambo manane yanampitia kila mmoja katika sisi hapa. Wala budda lilinsani yalqa thamaniya, na hakuna budi kwa mwanadamu yoyote atayakuta hayo mambo manane katika maisha yake. Sururun moja, wa huznun mbili, wa jitimaun tatu, wa furqatun nne, wa yusrun tano, wa usrun sita. Hesabu pamoja nami. Wa yusrun wa usrun thumma suqmun ngapi? Wa afiyatun ngapi? Hayo ndo maisha. Turudi tena moja moja. Thamaniyatu ashya tamurru ala nnasi kullihim, mambo manane yanampitia kila mmoja, watu wote, la istithnaa li ahad. Wala budda lilinsani yalqa thamania, hakuna budi utagombana, utakutana nayo mambo manane hayo. La kwanza yusrun, sururun, furaha. Usiniambie kwamba kutokea uzaliwe hujaona furaha hata siku moja. Sururun, iko siku ulifurahi, iko siku mpaka ukasema natamani alfajiri isifike. Furaha unaijua wewe mwenyewe, ulifurahia kitu gani? Sururun. Lakini pia wa huznun, iko siku ulihuzunika, iko siku ulipata huzuni. Mambo mawili hayo yameshapita. La tatu, wajitimaun, iko siku Mungu alikuunganisha na wapendwa wako, iko siku ulikutana na wapenzi wako, iko siku mlikusanywa na wenzako. Wa furqatun, pia iko siku ulifarikishwa na wapenzi wako na watu wako na wenzako. Hii katika adabu inaita mutabaqa.
Ni maneno ya balagha ya hali ya juu, yani kusema jambo na kinyume chake. Maneno ya hali ya juu kabisa, kusema usiku, mchana, jua, mwezi, ardhi, mbingu, katika maneno ya kupendeza kabisa. Huyo mshairi anatuambia sururun wa huznun, jitimaun wa furqatun. Ulipata furaha siku moja, ulipata huzuni, ulifarikiana nao, ulikuwa pamoja nao. Mambo mengine yanayofuata manne, anasema yusrun, wepesi. Ipo siku kulikuwa na wepesi katika mambo yako, wepesi wa hali, mfukoni unacho. Na wengine wakipata hela pia kusali hawataki. Kuna watu wamewa experience ya sasa, sema ukimwona sana msikitini jue hana hela, akishapata tu haonekani, haonekani. Na ukipata mara nyingine una takabbar. Mwana mmoja anasema bwana, mimi hela kwangu sio tatizo, tatizo kutumia. Anasema wenzake denda linamtoka, do wenzetu kumbe wanatafuta hata watu wa kutumia nao. Tatizo kutumia hela sio tatizo, ndo wepesi wo mpaka unakutia wazimu. Yusrun, unapata hela mpaka unaona watu wote ni wajinga, unawatukana tu, unaona mtu anaandika tu, anasema tu, anaposti tu, kwa sababu yuko katika hali gani? Watu wote anawaona yeye hawana maana yote, kwa sababu yeye mambo yake mepesi. Yusrun wa usrun, na pia kuna uzito. Kuna siku ilikuwa uzito, mambo magumu. Jamani, hali tunavyokwenda hii bwana, vyuma vimekaza, kila lugha utatumia, lakini ule uzito ambao unapita katika nini, katika mambo ya dunia. Anasema yusrun, wepesi, wa usr, na uzito. Uzito upo, uzito. La mwisho mambo mawili anasema thumma suqmun wa afia. Suqmun ni maradhi, wa afia ni siha na afya. Ni nani anaweza kumwambia huyo mshairi muongo katika haya mambo manane? Sababu mambo manane ndo dunia. Ulikuwa na furaha, kukawa na huzuni. Hakuna mtu atasema mimi huzuni tu. Hata siku moja hujafurahi. Unayo ya kufurahisha. Mkulima akiona shamba lake limeanza kunawiri ndio furaha yake, ndio furaha yake. Mvua zile zinazokuwa zimenyesha juzi ndio furaha yake, anafurahi mpaka jino la huku mwisho linaonekana. Inatosha hiyo, sio lazima uletewe benzi ndio ufurahie. Mwingine msikiti wao ukijengwa ndio furaha yake. Mwingine akiona yeye mimea imeanza mazingira ndio furaha yake. Kila mmoja na furaha kwa njia zake. Furaha siku moja ilikuwepo, kufarikiana na watu, kukutana nao, wepesi, uzito, maradhi, siha. Sasa kwa nini unapapatika? Maadamu dunia ni hivi, kwa nini nakuja furaha alafu watu wanashangaa, kafurahishwa na nini? Ndio dunia. Au kwa nini unahuzunika alafu watu una huzuni, imekuwaje? Ndio dunia. Usishangae, mambo yanapita, baadaye kutakuja wepesi, uzito au uzito, wepesi, maradhi, afya. Hajatuambia Mwenyezi Mungu la nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri as-sabirin. Yote ametuambia. Kwa hiyo hivi vitu vyote ndio dunia yetu ndugu zangu, na yote inaonyesha udogo wa hii dunia na uduni wake. Ndio maana katika mimbari hii nataka niwapelekee salamu matajiri wetu wa Kiislamu ambao katika mwezi huu wa Ramadhan wanasahau kwamba wao mali zao ni mtihani. Na Mtume SAW salam katika hadithi anasema fitnatu rajuli fi malihi wa zawjatihi wa jarihi, mtihani wa mtu na fitna na tabu zake anazozipata katika mali yake, katika mke wake, kwa jirani yake. Mtihani unaopata kwa hao watu watatu. Wewe tajiri wa Kiislamu, dhiki unazozipata, tabu unazozipata, shida unazozipata kwa vitu vitatu hivi, ima kwa mali yako au kwa mkeo au kwa jirani yako. Fitna yake Mtume anasemaje? Yukaffiruha salatu Wassadaqatu. Kumbe hii inaondoshwa na kuswali na kutoa mali yako. Hiyo mali yako ukiitoa katika mafungu maalum ya zaka, wale watu wanane, ukatoa mali yako ile, fitna ya hiyo mali inaondoka kwa kuitoa hiyo mali, kwa kuswali. Usiseme mbona kila siku mimi shamba langu linaungua tu na hatuoni mwenye kuliwasha, mali yangu inazama tu, mbona nimekamatwa mimi tu? Jitizame vizuri, we unafanya nini? Chombo changu kinaharibika, gari yangu inawaka moto, lori yangu imepinduka, shamba langu kadha. Unatoa mali zaka. Sio unasema tu narogwa. Unarogwa na nani? Haki ambayo ni maalum kwa watu maalum inatolewa, rubuul ushri tu, robo ya 10 katika mali yako unatoa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? As-sa'i 'ala al-armalati, mwenye kujitahidi kuwatumikia na kuwalea wajane, walyatim walmasakin, na mwenye kuwalea maskini akawaendea mbio kwa kuwapa kinachotarajiwa, waangalie hali zao na watatue. As-sa'i 'ala al-armalati walmiskin, mwenye kuwatumikia na kuwapa katika mali yake akawatizama wajane na maskini, nini ujira wake? Mtume anasema kalmujahidi fi sabilillah wa kalqaimi alladhi la yaftur wa kasaimi alladhi la yuftir. Angalia maneno mazito haya. Huu ujumbe uwafikie matajiri wetu wa Kiislamu. Mwenye kumshughulikia mjane, yule mama ambaye kafiwa na mumewe, kaondokewa, ameachwa, ana watoto, hakuna kuwalea. Na salafu saleh zamani ilikuwa watoto wale mayatima hawaoni tofauti yoyote anapokufa baba yao na anapokuwa hai. Na anapokufa baba yao, anakuja mtu anafanya yale ambayo alikuwa akiyafanya katika malezi ya kuwalea wale watoto. Wale watoto hawajui kabisa kama kuna msiba, baba yetu kaondoka. Walikuwa hivyo masahaba. Pahala fulani kuna bwana kafa, kaacha mjane na watoto, basi anahakikisha wale wajane watoto wanasoma, wanakula, na mjane yule anawalea mpaka watoto la yudrikun, hawajui, hawafahamu kama baba yao kafa. Ni kwamba hawamuoni tu, lakini kama kuku wanakula kama kawaida. Sisi leo mtu akiondokewa, msidhani ile kulia sana ndo alikuwa anampenda tu peke yake, anaangalia maisha yatakuwaje baadaye. Japokuwa Muislamu anatakiwa amtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiseme yeye ameondoka huyu, maisha yangu yatakuwaje. Lakini kuna watu wanalia kwa mengi. Baba yao alipokuwa hai maisha yalikuwa hivyo, leo aondoke itakuwaje? Basi jitolee wewe, tajiri wa Kiislamu mwenye uwezo. Na tukisema tajiri sio kwa numbers, kwa tarakimu za hisabati za benki au nini. Una uwezo wako, kwa uwezo kako wewe jitahidi, sema hawa mimi chakula chao juu yangu, lillah, kwa ajili ya dini, masomo yao juu yangu. Kuna watu wana pesa nyingi hawajui hata wazifanye nini, wanasubiri wafe itajwe tu kwamba ameacha pesa fulani fulani fulani. Kweli ndo akili hizo? Haifiki hata milioni 10 au 15 kumsomesha mtoto mpaka akataharaj, lakini utaona anafanya upuzi, mara huyo anaondoka. Ndio maana Mtume anasema katika hadith sahih, yaqulu ibn Adam, ya hadithi ya Imam Muslim, mali mali, anasema mali yangu mali yangu, walaisa lahu min malihi illa thalath, Huyo mwanadamu anajitia bure kusema eti mali yangu. Hana chochote katika mali isipokuwa mambo matatu. Hiyo mali yake ni vitu vitatu tu ndio vya kwake. Ma akala fa afna, wama labisa fa abla, wama anfaqa fa aqna. Alichokivaa mpaka akakimaliza kikapasuka kapasuka, alichokila mpaka akaenda haja, alichokitoa kakilelea Mwenyezi Mungu akakilea huko kesho akhira. Hivyo ndo vyake hivyo. Wama baqiya, kilichobaki, fahuwa dhahibun wa tarikuhu linnas, fahamuni kwamba yeye anaondoka anaziacha kwa watu. Mtume akasema tena katika hadithi nyingine, nashangaa, kaifa yuhibbu ahadukum mala warathatihi akthara min malihi. Fima maana anasema nashangaa mtu anapenda mali ya wenzake, mali ya warithi wake, mali ya watu anaipenda sana kuliko mali yake. Matajiri wetu wanapenda sana mali za wenzao kuliko mali zao, mali za warithi wao kuliko mali zao. Anasema vipi mtu ataipenda mali ya mrithi wake? Anasema naam, ma qaddamahu fahuwa maluhu, alichoitanguliza ndiyo mali yake. Wama akharahu fahuwa malu warathatihi, lakini alichokiweka benki kule akakificha ficha, ile ndio mali za watu. Sasa niambieni matajiri wa Kiislamu, mnapenda ipi katika mali mbili hizi? Kile unachokitanguliza au kile kilichokuwa katika Standard Chartered, KCB, PBZ, BOT? Zipi unazipenda sana? Zipi huwa zinapendeza sana? Wallahi, ukiambiwa mambo ya mchango nini unaleta kidogo, kumbe maskini ndo chako kile, unabakisha huko mulku wa Suleiman. Alafu unasema dhahibun tarikuhu linnas, unaacha unawaachia watu, watoto hao, na huenda watoto wenyewe hasa ndo wanaokuapiza eh? Dingi naye atakufa lini? Akishakufa tu hapa tunatumbua lugha zao hizo, huwa nawasikia katika maskani maskani, wanaomba utakufa lini. Bwana mmoja Burundi alinipa kisa ajibu. Anasema alikwenda tajiri fulani mazikoni. Kufika kule akaona kama tug of war, watu wanabishana wanagombana. Akauliza nini? Kaambia marehemu anadaiwa pesa nyingi sana huyu mfanyabiashara. Kwa hiyo watoto wake wanakataa kumlipia baba yao madeni, wanasema kama kafa huyo bwana ndo kafa, hizi hela alizoziacha zetu sisi. Watoto wanasema sisi hatumlipii chochote hapa, anayemdai watajua na huko alichokiacha cha kwetu sisi, hatuko tayari kutoa kitu chochote. Sikiliza habari hiyo. Yule tajiri alo hai sasa, rafiki yake alokwenda mazikoni, akaona mwenzako akinyolewa na wewe tia maji cha kwako, mimi pia nina madeni na nina watoto. Alipofika nyumbani, kila siku anaonekana baba leo anauza nyumba ile iliyokuwa kule, kesho anauza duka lile kule, ghorofa ile anauza. Watoto, baba, mbona unauza uza tu kila kitu? Anasema kwani zenu si ya kwangu. Sasa unauza, sisi unatuachia nini? Tafuteni za kwenu na nyie, mimi nauza nilipe madeni yangu kabla kufa. Nimeona somo kule mwenzangu, namna nilivyoona nimefundishwa pale, ndio ile anasema amalaka fima madha mu'tabar, huna mazingatio wewe, huchukui chochote katika mazingatio kwa haya yaliyopita. Kuwa na akili, wewe ndio utakaye kwenda kuulizwa hiyo mimali unayoiacha yote. Na kuna mali nyingine zinatoka zinakwenda zinaliwa na watu wasiojulikana kwa ubakhili wako tu. Unakufa, wala mkeo wala watoto hawajui kama kumbe ulikuwa una akaunti ya dola, hawajui. Pesa zinaonekana huko na watu wengine wengine wanazifanyia mpango wa kuzila. Sisi tulikuwa tukikwambia tunataka jenereta, hutupi, unasema tunapenda kuomba. Leo zinakwenda pahala ambapo hakujulikana. Ama matajiri wa Kiislamu tunawaambia wanachokitoa ndio cha kwao, wanachokiacha kule katika akaunti zao zile, basi kile ni cha warithi, na wewe hesabu ni juu yako.
Hawa hawajui zimepatikana vipi hizo hela, hesabu yote ni juu yako, kwa sababu Mtume anasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo nimezidisha kidogo kwa sababu vijana wanalaumu, wanasema kwa nini darsa inaisha mapema. Nafikiri time hizi ni nzuri, kuna wengine wanatoka shamba watakwenda kupata daladala, watapata kuendelea inshallah. Darsa yetu kesho ni siku ya Ijumaa. Mwenyekiti, kesho Sheikh Hamisi anakuja kesho. Tuna taarifa kwamba atakuja Sheikh Hamisi Abdul Hamid, tutakuwa naye hapa. Kama itakuwa hivyo basi itakuwa kheri inshallah, lakini darsa yetu Ijumaa inakuwa kidogo tunapumzika, lakini tusiache kuja kwa sababu mashekhe hawa ambao wanakuja ndio mashekhe wetu, wazee wetu, tuwe pamoja nao katika darsa hizi, na darsa zitaendelea siku ya Jumamosi vile vile kuendelea. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata aynin abada birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.